Mara nyingi ni ngumu sana kufahamu kwamba unaishi na mtu ambaye hakupendi, au inawezekana ikawa ni challenge kidogo, ni tricky kidogo kuishi na mtu ambaye ana uchungu na wewe. Kuna baadhi ya namna au vitu ambavyo ni vizuri uvifahamu ili vikusaidie kugundua kwamba huyu unayeishi naye yamkini alishapoteza mapenzi nyuma, ikawa bado mko naye na ana uchungu na wewe. Sasa kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ni mtu yoyote mwenye bitterness, mwenye uchungu na wewe ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa mahusiano yako, is not healthy kwa mahusiano yako. Na kuna vitu anaweza akawa anafanya usigundue kwamba ana machungu na wewe, na ukaendelea kuamini kwamba mko okay, mko poa, lakini it is risky, kwa sababu tafiti zinaonyesha watu wengi wenye machungu katika mahusiano wako more likely kuwa abusers, wana uwezekano mkubwa kuwa wanyanyasaji, either wanyanyasaji wa kingono, wanyanyasaji wa kimwili physical abuse, wanyanyasaji wa kihisia emotional abuse, wanyanyasaji wa kiuchumi na kipesa economic abuse. Wanaweza kuwa wanyanyasaji wa kimaneno verbal abuse. Wanaweza kuwa wanyanyasaji wenye machungu, kwa sababu ndani yao yale machungu yanawasukuma kufanya kitu ambacho kinaongeza uchungu au kinapeleka uchungu kwa mtu mwingine au kwa mpenzi mwingine. Sasa ili uweze kuepuka yale manyanyaso ambayo nimeyazungumza, pia angalia kwenye channel hii hii, tafuta videos nilizozungumza manyanyaso. Wewe andika tu Chris Mauki manyanyaso au unyanyasaji, utaona nimezungumza video dalili 5 kugundua kwamba uko kwenye penzi lenye manyanyaso. Nimezungumza video ya unaponaje unapokuwa kwenye penzi au ndoa yenye manyanyaso. Sasa ili usiende kule, ni vizuri ufahamu dalili yukoje anapokuwa ana machungu. Kwa hiyo naomba uniruhusu nikupe dalili 5 kwamba mpenzi wako ana machungu na wewe, ana bitterness na wewe, ana maumivu ya moyo na hisia na wewe, sio na mtu mwingine. Anaweza kuwa akienda kwenye harusi, akienda kazini, yuko very happy, anacheka, anafurahi, but when you appear, unapotokea tu mbele yake, unaona amezima, taa yake imezima. Ni kwa sababu ana bitterness, ana uchungu na wewe. Unajuaje sasa kwamba ana uchungu na wewe? Vitu vifuatavyo vitano unaweza ukaviona, aidha ukaviona vyote au ukaona kimoja, viwili, vitatu, lakini fahamu unapoviona hivi vitu kuna possibility kubwa sana ana machungu na wewe. Dalili ya kwanza, visasi vinakuwa vingi sana. Kiu yake ni kufanya visasi. Ulinuna naye ananuna, unazira naye anazira, haongei Alhamisi mpaka Alhamisi, wiki mpaka wiki, hata asipoongea mwezi. Visasi vinazidi. Ulifanya hichi naye anataka kufanya kitu kama hicho. Anakufanyia vitu vingine unashindwa kuelewa ni kwa nini, lakini anafanya kwa sababu kuna siku na wewe uliwahi kufanya au ulimuumiza kitu fulani. Anakuwa na series ya visasi. Wengine wanakwambia kabisa kwamba nitakulipizia, na wengine hakwambia, anakupa baridi, anakupa cold, anakupa taratibu, wakati wewe hujui kwamba unafanyiwa visasi. Visasi vikizidi, fahamu kabisa huyo mtu ana machungu na wewe. Lakini dalili ya pili, hasira zinapoongezeka, na zile hasira ambazo sio hasira zile za kawaida, ni zile za short temper. Yani anaweza akanyanyuka akawa anafura, ana moto na hasira kali, kitu cha dakika 2 wala kitu sio kikubwa sana. Ukiona hasira za ajabu na hasira ambazo anaweza akatoa maneno makali kutokana na hasira, afu baadaye anakuja kugundua kwamba wewe huhusiki au sio wewe uliyefanya, au afu baadaye anaanza kujutia, anasema basi samahani. Ukiona hasira za kupitiliza za mara kwa mara katika vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, ufahamu kabisa huyo mtu anaonyesha ana machungu na wewe. Dalili ya tatu, ukiona anapenda kukumbusha vitu vya nyuma, vitu vilivyopita, vitu mlivyoviongea, vitu mlivyovifunika, vitu ambavyo ukafikiri mmevisahau, anapenda kukukumbusha sana kwamba wewe ndio maana ulichepuka, wewe ndio maana una mwanamke, wewe ndio maana hunipendi, kwanza wewe wapendi wazazi wangu. Vitu ambavyo mlishaviongea kesi ya miaka 3, 4, 5 huko nyuma, anaikumbusha mara kwa mara. Ufahamu kabisa hajapona, she or he has not healed better and well. Ni vizuri mshughulikie kwa sababu huyo mtu ana machungu na wewe. Dalili ya nne, ukiona kuzira na kununa kunaongezeka. Sasa naomba nikutofautishe. Kuna wenye hasira na hasira zake ziko open, anazizungumza, na kuna ambao wananuna.
Sasa sio kila anayenuna ana hasira. Mara nyingine ananuna, anakununia wewe deliberately, yani wewe tu, watoto anacheka nao, wengine anacheka nao, dada wa kazi anacheka naye, lakini wewe tu anakununia, anakuziria. Huyo sio kwamba ana hasira, amenuna, amezira, lakini wengine wote yuko nao poa. Mtu mwenye hasira wakati amekuwa na commotion ya hasira, vitu vyote vinasimama kwenye akili yake, lakini huyu ana uwezo wa kukusingle out wewe tu akakuziria, alafu wengine wote maisha yanaendelea vizuri. Mmekaa sehemu mnakula, anapiga story na wengine, anacheka na wengine, ikija hoja yako ameiziria, kwa sababu ameamua deliberate moyoni mwake kuku blackout, kukuzima, kukufanya giza katika akili yake. Hiyo ni dalili kwamba ana machungu na wewe. Na dalili ya tano na ya mwisho, unapoona hakuchangamkii, unapoona anaamua kupoa. Yani inapokuwa ishu yako wewe, anapoa, anaongea, lakini anaongea, anatoa jibu kwa uzito sana. Yani umeshapewaga jibu ambalo unaona kabisa huyu yani kama hakutaka kunijibu basi tu ameamua kunijibu. Nimeuliza baba nani, kuna kwa hiyo tunaenda leo wote au hatuendi wote mchana, ili nijiandae? Jibu unalopewa unaona kabisa limepoa na yeye amepoa, hakuchangamkii. Unaona kabisa there is something behind, kuna shida sehemu. Huyo mtu ana uchungu fulani na wewe. Ushauri, usilazie na ukafunika haya mambo. Jitahidi kwa hali na mali kufahamu uchungu wake ni upi, ni kitu gani kimemsibu au ni kitu gani kinamsumbua. Utakapofahamu ule uchungu, make a process, make an effort, fanya jitihada za kushughulikia na mkauongee ule uchungu, ili msameheane na muendelee kuweka pembeni mambo mengine yaendelee, kwa sababu ndani ya uchungu hakuna furaha, na vitu vingine vyote katika penzi vinazima, na mkifanya mchezo vinakufa moja kwa moja, na hiyo inaweza kuwa mwanzo wa penzi lenu na ndoa yenu kufa. Naitwa Dr. Chris Mauki.